Mambo vipi Tanzania, karibu sana katika News Trendz kwa siku ya leo tarehe 23 Septemba 2025. Mimi naitwa Godwin Mawanja Kaka G. Kitaifa leo bwana ni kuna taarifa kuhusiana ile kufuatia moto mkubwa ambao uliozuka na kuteketeza sehemu ya ghorofa iliyopo katika mtaa wa Narung'ombe Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo waandishi wa habari wamezungumza na mashuhuda wa tukio hilo, ambapo wameeleza jinsi walivyoshuhudia moto huo. Mmoja ya shuhuda amewaambia waandishi wa habari kuwa majira ya saa 10 ilisikika itilafu ya AC katika jengo hilo na ndipo moto ulipowaka na kisha kuteketeza moja ya jengo katika ghorofa hiyo. Lakini pia taarifa nyingine kuhusiana na Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali mapingamizi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ya kutaka achiwe huru kutokana na ubatili wa hati ya mashtaka. Uamuzi huo umetolewa jana na jopo la majaji wakiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru ambaye alisema pingamizi la kwanza la Lissu lilishatolewa uamuzi mapema na kwamba pingamizi lilosalia lilihusu uhalali wa hati ya mashtaka pamoja na hoja ya kwamba viambatanisho na maelezo ya mashahidi hayakuwa sahihi kuhusu hoja ya kwamba hati ya mashtaka ilifanyiwa marekebisho. Jaji Ndunguru amesema hakuna ushahidi unaonyesha hivyo, kwani hati iliyosomwa mbele ya mshtakiwa ndio hiyo hiyo iliyowasilishwa Mahakama Kuu bila mabadiliko. Kutokana na hatua hiyo, mahakama imesema mapingamizi yote hayana msingi wa kisheria, hivyo yanatupiliwa mbali. Lissu ambaye anakabiliwa na mashtaka ya uhaini alidai kuwa hati ya mashtaka ni batili kwa kuwa haionyeshi maelezo ya kosa wala nia ya kutenda kosa la uhaini ambayo ni viini muhimu katika hati ya mashtaka. Na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani limefanya operesheni ya kushtukiza kukagua mabasi na malori yanayofanya safari nyakati za usiku katika barabara kuu ya mkoa wa Shinyanga na kuwakamata madereva wanaofanya makosa hatarishi, huku mkuu wa operesheni kikosi cha usalama barabarani Tanzania ACP Joseph Mwakabonga akipiga marufuku madereva wa akiba kulala kwenye vigodoro ndani ya mabasi wakati wa safari. Na katika zizo trend zaidi kimataifa, hii tunazungumzia kuhusiana na rais wa zamani wa Filipino, huyu namzungumzia Rodrigo Duterte ambaye ameshtakiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 80 anatuhumiwa kwa kuhusika na uhalifu wa mauaji kadhaa ambayo yanadaiwa kutokea kama sehemu ya kile kinachoitwa vita dhidi ya dawa za kulevya, ambapo maelfu ya wafanyabiashara wadogo wa dawa za kulevya, watumiaji na wengine waliuawa bila kufunguliwa mashtaka. Waraka wa mashtaka ya ICC ambao ulikuwa na marekebisho kadhaa ulionyesha mashtaka hayo yalianza Julai, lakini uliwekwa wazi Jumatatu. Naibu mwendesha mashtaka wa ICC Mame Mandiaye Niang alisema kuwa Duterte alikuwa mshiriki asiye wa moja kwa moja katika mauaji hayo ambayo mahakama inadai yalitekelezwa na watu wengine wakiwemo polisi. Kesi ya kwanza ilitolewa dhidi ya Bwana Duterte inahusu madai yake ya kuhusika katika mauaji ya watu 19 katika jiji la Davao kati ya 2013 na 2016 alipokuwa meya huko. Mashtaka mengine mawili yanahusiana na wakati alipokuwa akihudumu kama rais wa Filipino kati ya 2016 hadi 2022 na kuanzisha kile kinachojulikana kama vita dhidi ya dawa za kulevya. Hesabu ya pili inahusiana na mauaji ya walengwa wa thamani ya juu 14 kutoka nchini, wakati ya tatu inahusiana na mauaji na jaribio la mauaji ya watu 45 katika shughuli za uondoaji kijiji. Waendesha mashtaka walirejelea jinsi Bwana Duterte na watumiwa wenzake walishiriki mpango au makubaliano ya pamoja ya kuondoa wahalifu wanaodaiwa nchini Ufilipino, ikiwa ni pamoja na wale waliodhaniwa au wanaodaiwa kuhusishwa na matumizi ya dawa za kulevya, uuzaji au uzalishaji kupitia uhalifu wa kikatili, ikiwa ni pamoja na mauaji. Hajatoa pole kwa ukandamizaji wake wa kikatili wa kupambana na dawa za kulevya ambao ulisababisha zaidi ya watu 6,000 kuuawa, ingawa wanaharakati wanaamini kuwa idadi halisi inaweza kufikia makumi ya maelfu. Hizo ndizo za trends kwa siku nzima ya jana. Mimi naitwa Godwin Mawanja Kaka G. Hii ni Bongo Brothers.